Binadamu aliyeumbwa na damu anapomuona binadamu mwenzake anaumia, huwa anaumia sana katika moyo wake. Ukikuta unamuona binadamu anaumia halafu haumuonei huruma, basi wewe ujitafakari, wewe ni nani? Ni binadamu ama mnyama? Karibu sana siku ya leo niendelee kukusimulia baadhi ya makala nyingi ambazo inawezekana bado una hamu ya kutaka kuzifahamu. Mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Siku ya leo wacha tuvuke mipaka ya nchi mbalimbali mpaka tufike huko Mongolia. Huko Mongolia bana, kuna sheria ya uzinzi ambayo ilikuwa ikifanyika sana miaka 1913 huko. Nadhani unatizama kiumakini sana, unaona ni picha kama ni boksi hivi. Unaoliona hapa ni sanduku la mbao ambalo limetengenezwa kwa mbao imara sana na mbao ngumu tena ngumu sana. Lakini ukiliangalia kwa umakini kwenye hilo sanduku utagundua kuna mtu kama anang'ang'ana kutoa kufuli ambalo limeweza kufungwa katika sanduku hilo. Huyo mtu ni nani? Huyo mtu unayemtizama ni mwanamke aliyeweza kuhukumiwa kifo cha polepole chenye maumivu makali sana kwa kosa la uzinzi. Yaani unatengenezewa sanduku kama hilo kisha unapelekwa jangwani bila chakula wala maji hadi utakapokufa, ndipo inakuwa mwisho wako. Unaruhusiwa kuomba msaada wa chakula ama maji, sio kusaidiwa kufunguliwa. Endapokuwa mtu amekuja akakuonea huruma, amekufungua, basi yule aliyekufungua akiweza kubainika ataadhibiwa yeye kwa kuwekwa katika sanduku na kutupwa jangwani. Ataishi maisha magumu, ataishi maisha ya taabu sana. Lakini swali ambalo hata wewe utakuwa unajiuliza, kama kosa ni uzinzi huko Mongolia, kwa nini huyo mwanamke yuko peke yake? Na ishu kama ni uzinzi, lazima wawe wawili. Yani lazima awepo mwanaume, awepo mwanamke. Ni hivi, hapo awali huko nchini Mongolia, mwanamke akiolewa na kukutwa bado bikra alipewa heshima kubwa sana. Na mwanamke aliyeolewa akikutwa hana bikra alichukuliwa kama ni mzinzi tu, hivyo aliweza kuadhibiwa kama mzinzi. Kwa mujibu wa mahali niliposoma maandiko haya ni kuwa picha hii ilipigwa mwaka 1913, lakini sheria hiyo iliweza kuendelea kutumika hadi mnamo mwaka 2012 ndipo ikaweza kuondolewa. Aliyepiga hii picha alikuwa ni mgeni, yani sio raia wa Mongolia. Hivyo licha ya kitendo hicho kumuuma sana na kumuumiza sana moyo wake, lakini alishindwa kuingilia sheria za nchi ya Mongolia kwa sababu ilikuwa ni kosa. Endapokuwa angeweza kumuokoa binti huyo, basi hata yeye angegundulika, angekamatwa na kwenda kutupwa katika jangwa bila kupewa msaada na mtu yoyote ule mpaka atakavyoweza kujifungua mwenyewe katika sanduku hilo, basi ndo hukumu yake inakuwa imemalizika. Sasa mimi nikuulize wewe, je, sheria hiyo ingewekwa Afrika ama hapa Tanzania ama Kenya ama Uganda ama Malawi ikawa inatumika zama hizi, unadhani wangebaki wasichana wangapi? Hii ni swala la kuchekesha na kufurahisha sana. Karibu sana, endelea kuenjoy historia na makala mbalimbali ambazo kila siku nitakuwa na kusimulia. Hii inaitwa Bongo Star Media. Kamwe usisahau kutizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata historia zetu na makala mbalimbali ambazo kila siku nitakuwa na kusimulia.